Yes guys, how are you doing guys? Hope muko salama sana. Yes guys, nimekuja kurealize watu wengi hatu understand ama hatujui ama hatuna elimu ya kutosha kwa mambo na spirits. Wengi wetu we don't understand what spirits is. Nimeona kwa comment section ama kwa premier live chat, mtu anasema vile hiyo nini video yenye walitutumia hiyo ya Bravo Elvo akisema oh, ako na Sofia mara amempa mimba. So watu wanasema we, sasa hivi karibuni Elvis anaenda kuwa baba. Hakuna cha baba hapo, those are spirits. Yani spirits, unajua spirits, kuna spirit ya Mungu na kuna spirit ya kishetani. So Elvo ametolewa katika ile spirit ya kawaida yenye sisi kama mimi saa hii. Mimi saa hii najifahamu mimi ni Nelly. But Elvo ametoka ile spirit yake ya kibinadamu imetolewa na Mavingumu ameweka ama amemutia ile roho yake, ama ile spirit yake ya kishetani. So mwili wa Elvo unatumika na katika huo mwili ni hii spirit ya Mavingumu iko ndani, so inatumika kishetani katika mbingu ya kishetani. So wakati mnasikia Elvo ako na Masofia pale, sijui amempa mimba, those are spirits. Unaelewa? Ni kama bibi ya OCS, si mlisema ako na mimba? That time tulikuwa tunaangalia bibi ya OCS, si alikuwa na ball? After Pastor Joshua alimuombea, tukauliza hapo kwa comment section wakiwa live, mimba iko wapi? Mkasikia akisemaje? Mlisikia akisemaje? Hana mimba. Ni kitu ambayo ilikuwa inaonekana mimba, but it was in spirit. In spirit. Hata huyu Bravo ambaye mnaona ati ako na mali, ako na nini, ako ni ma spirits. Unaona kama amejenga ni tuseme apartments, anaambia Mavingumu akuja atakase, akuja azibariki. Ni katika mbingu ya kishetani. Wakati in case Bravo aombewe akuwe ama abadilike akuwe mtu mzuri, sasa aanze kujifahamu, utapata yani hata hizo vitu zenye alikuwa anaona kama ni maapartment zake, utapata hata hakuna. Lakini wakati alikuwa katika mbingu ya kishetani zilikuwa mingi, pesa alikuwa anaona mingi. Lakini wakati atakuja kwa hii spirit ya kawaida ya kiubinadamu, hata hiyo pesa mliona akirusharushia hapo akina Elvo nini nini, hatakuwa hata na shilingi. Hizo ni mawash wash. Hatakuwa na one bob what. Yani atatoka kule akirudi katika dunia sasa, atajikuta yeye ni maskini, hana lolote, hana lolote. Kwa sababu hizo vitu ama vitu zote zenye ako nazo zilikuwa za kishetani, alizipokea katika njia ya kishetani. Na sasa wakati atakuja mtu wa kawaida akuwe katika mbingu ya Mungu ama mbingu ya kimungu, ndio atapata we, kumbe nilikuwa nafanya zero work. Hizo majumba mnaona amejenga, hata atakaa ndani, maspiri ndio zitakuwa zinakaa hapo. Utakuwa unapata ile ghorofa ilikuwa ya Bravo, manyasi zimememea juu, zimemeamea juu, manyasi zimemeamea kwa ghorofa, hadi bushi imemea karibu inafunika hiyo ghorofa. Mtu aishi hapo, ni mashetani zinaishi hapo. Mashetani zimerudi kuishi katika ile nyumba haikaliki. Nyumba haikaliki, ni mashetani zinaishi pale kwa sababu zilipatikana katika njia ya kishetani, wala sio njia ya kimungu. Okay?
Afande Alex ameshikwa. Tycoon is behind everything. Afande Alex ameshikwa ama ako katika jela ya kishetani. Shetani amemshika mateka, amemfungia katika jela yake. Sisi kama wanadamu wa kawaida tunaona ya kwamba Pastor J ameshikwa, ameenda, not Pastor J, Afande Alex ameshikwa, ako cell. Sisi kwa macho yetu tunajua Afande Alex ameshikwa, ako wapi? Ako cell. But tukiingia katika mbingu ya kiroho ni zile majini za Zanzibar. Yes. Sijui kama mmesikiza mtumishi wa Mungu Pastor Nancy. Afande Alex amefungiwa katika gereza la kishetani. Tycoon amemshika katika gereza, amemshika mateka katika gereza la kishetani. Okay? Are you understanding anything? Yes. So wakati Senior Dave ameenda Zanzibar kwa hiyo mission, wakati ataweka mavingumu chini, hiyo mission ikiwe cleared, hata nani atatoka jela? Afande Alex ataachiliwa. Because most nguvu za hao watu, most of their powers, they come from mavingumu. Mnasikia mavingumu ndiye mkubwa wa ganga, yeye ndiye anapeana manguvu. Yeye ndiye anapeana manguvu. Because this man, this mchawi, this witchcraft man, or this mganga, or this mchawi mavingumu ambaye anaenda kuwa mavi mepesi, can do anything. Can do anything. Mavingumu anaweza kubadilisha ukuwe mbuzi. Mavingumu anaweza, that time mliona akienda kwa Afande Charles, kwa Officer Charles. Nani alifungua mlango? Mlisikia sauti ya caretaker ya mwanamke. Lakini hapo kulikuwa na mwanamke? Hakukuwa na mwanamke. Katika mbingu ya kiroho, yani katika mbingu ya kishetani, Maroho za kishetani zinaweza chukua sauti yako. Zinaweza chukua sauti yako. Zinaweza chukua sauti ya mtoto wako. Yani zinaweza fanya anything. Hakuna kitu inashinda, hakuna kitu inashindikana. They can do anything. Wanaweza badilisha gari kuwe mtu. They can do anything, my people. Spirits ni kitu mbaya sana. Sometimes unasikiaga ati mtoto ameua baba, mtoto ameua mama. Ni maspirits zinatumwa kwake. Yaani hata mtoto akikuangalia anaona kama wewe ni adui, hata ajui wewe ni mama. Baadaye after kuua ndio atashangaa, kwani nimeua mamangu? Kwani nimeua babangu? What happened? So anashtuka kwa sababu alikuwa ametekwa katika mbingu ya kishetani. Hajitambui. Maana kwa shetani huko hakunanga huruma. Hakuna huruma. And so spirit ya Elvo, Mungu amepea Senior Dave ujumbe kupitia ile sauti ya Elvo. Ni Mungu alikuwa anapeana ujumbe through the voice of Elvis, kwa sababu Elvis is his servant. Elvis ni mtumishi wa Mungu. So Mungu amechukua ile sauti ya Elvis ameitumia ili kufikisha nini? Ujumbe. Elvis ako katika mbingu ya kishetani saa hii, ako na mavingumu, mwili wake inatumika huko, but spirit yake tukikuja katika mbingu ya kiroho ya Mungu, spirit yake bado iko hai. Mungu anaweza itumia kwa sababu pia Mungu ako na uwezo wake, Mungu ako na power zake na haziwezi shinda za shetani. That's why mliona akileta message, na wakati alikuwa anataka kuleta message, ulikuwa unasikia Senior Dave akisema, nasikia sauti ya Mungu. Nasikia ni kama ujumbe, nasikia ni kama Mungu analeta ujumbe. After that mkaona sauti ilivyo inakuja. And then ujumbe akapeana ujumbe. So mambo ya kiroho inafaa tutafute mtu ambaye anajua, pastor mwenye anajua hizi vitu deep, ndio atufunze vizuri, ndio tuelewe vizuri. Bure usipoelewa utachanganyikiwa kabisa.